Mara baada ya kuja kwa taarifa kwamba mwanamuziki na pia star wa urembo nchini Marekani na dunia kiujumla, mwanadada Rihanna Bad Girl kwamba atakuja na bidhaa zake za urembo ambazo zitakuwa, amini kwamba bidhaa zake za urembo zitafika Afrika na itakuwa ni Mei 27, na akataja nchi kama Botswana, Ghana, Kenya, Namibia, Nigeria, South Africa, Zambia na Zimbabwe kama ndo nchi ambazo zitapata nafasi ya kuweza kupata hizo bidhaa zake za urembo ambazo ni Fenty Beauty pamoja na Fenty Skin ambayo itakuwa ni Mei 27. Sasa taarifa hiyo ikaanza kuzua maneno, watu wakizungumza kwamba imekuwaje hizo bidhaa zikafike Kenya na zisifike Tanzania, while Tanzania na Kenya tuna ukaribu mkubwa. Je, kuna kitu gani ambacho kipo katikati? Huenda ndicho ambacho kimepelekea bidhaa hizo kuto kufika ama kufika Kenya na zitashindwa kufika nchini Tanzania, huku baadhi ya watu wakisema kwamba mbona baba yake Rihanna alikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na wakazungumza na walikuwa katika furaha kabisa. Sasa inakuwaje mtoto ashindwe kuleta bidhaa zake katika nchi ambayo baba yake alikutana na rais wake na wakazungumza vizuri? Sasa tukiwa katika hizo discussion za kwa nini Tanzania haitopata nafasi ya kupata hizo bidhaa kutoka kwa Bad Girl Rihanna, bidhaa za Fenty Beauty na Fenty Skin, hatimaye sasa mwanamitindo ambaye anaishi nchini Marekani na tayari alishafanya makubwa katika industry ya urembo, ambapo alishawahi bidhaa yake kutumiwa na moja kati ya mastaa wa muziki kutokea nchini Marekani na duniani kwa ujumla, Nicki Minaj kutumia bidhaa yake. Hapa namzungumzia mwanadada Flaviana Matata. Flaviana Matata kwenye comment ambazo watu wamekuja na kucomment kuhusiana na hili jambo la Tanzania kutopata hiyo nafasi ya kupata hizo bidhaa za urembo kutoka kwa Bad Girl Rihanna, akaja akacomment kwa kuandika, "Do you have purchasing power they are looking for?" Akimaanisha kwamba ama kwa tafasiri nyepesi ni kwamba sisi ambao tunalalamika kwamba kwa nini hizo bidhaa hazija ama hazitofika Tanzania, je, tuna hiyo power ama nguvu ya kuweza kuzi afford hizo bidhaa? Simple example, this time kumekuwa na ongezeko la kupanda bei kwa vitu na hususan katika masuala ya daradara, nauli zimepanda, yani kutokana na diesel ambazo zinatumika katika magari kupanda. Sasa malalamiko tu haya, mtu imeongezeka shilingi 100 kwenye 400 imekuwa 500, watu wanalalamika. Je, tunaweza tuka afford hizo bidhaa? Leo hii kuna mtu anashindwa kununua mafuta ya kupaka mwilini kwa 200,000 mpaka 50,000 anashindwa. Je, zitakapokuja hizo bidhaa za Rihanna tutaweza kuzi afford? Kwa sababu ni uhakika na dhahiri kwamba hizo bidhaa lazima zitakuwa bei yake itakuwa ni bei fulani ya hali kidogo. Je, tutaweza ku afford? Japo ndio kuna baadhi ambao wataweza ku afford. Je, Rihanna atakubali, Rihanna na timu yake watakubali kuleta bidhaa katika nchi ambayo kuna watu wachache, yani wateja wake ni wachache? Lazima tu hapo Rihanna na timu yake wataangalia nchi ambazo wanaona kabisa kwamba zitaweza ku afford bei za hizo bidhaa zake za Fenty Beauty na Fenty. Na hiki ndicho ambacho amekimaanisha Flaviana Matata katika hii comment yake ya "Do we have purchasing power they are looking for?" Maoni na comment yako iko vipi kwa hiki ambacho amekizungumza Flaviana Matata na kwa hii tafasiri yake kwamba je, tutaweza kuka afford ama tunaweza ku afford? Kwa mfano hizo bidhaa zikawa ni 500,000, tutaweza ku afford kununua hizo bidhaa za Fenty Beauty na Fenty Skin? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.